Wiki hii pia haitafika mwisho, tutaanza kushusha vyuma mmoja badala ya mwingine. Ni vyuma kweli kweli, ndugu yangu. Nimewaambia kuhusu jezi namba 6 na nyie wote mmekubaliana na mimi kwamba mmeshindwa kumjua huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6 Young Africans msimu ujao. Lakini niwaibie siri ndugu zangu waandishi wa habari, huyo ni mmoja katika wengi ambao wameongezwa kwenye klabu yetu na mabalaa yao ni mabalaa mazito kwelikweli. Tumefanya usajili wa kishindo, usajili ambao tumezingatia sana ripoti ya benchi la ufundi kwenye kuongeza thamani na quality ya kikosi chetu. Mmesikia stori za jezi namba 6, wote mmeamini tumesajili mmoja tu. Sio mmoja, wako watu tumeongeza kwelikweli. Tumeongeza wachezaji wa ndani kwa maana ya local players, lakini pia tumeongeza wachezaji wa kimataifa kutoka nje. Hawa nao wote usajili wao umeshafungwa. Sasa hivi ukisikia mtu anaandika tetesi kwamba Yanga inamfukuzia nani, ni muongo. Tulikuwa tunawafukuzia, tumeshawakamata na wameshakula mikataba yetu. Hatumfukuzii mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo tetesi za Yanga inamfukuzia nani zipuuzieni. Tayari usajili wetu umefungwa, wachezaji wetu wote wapo tayari, na kinachosubiriwa sasa hivi ni wataalamu kutoka kwenye idara ya habari ya Young Africans kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji hamtambulishi tu, mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomwannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjawahi kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari, na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii.
Akaunti zao hizi za social media huwa zina watu wanatembelea sana.
Sana eh?
Nafikiri pia kipindi hiki ndo itazidi kwa sababu
Kujua Kwa mfano hiyo namba 6 imeanza kusemwa muda na watu wanaisubiri kwa hamu na mashabiki walio kila wakati wanakutuma kitenge namba 6 nani huyu?
mashabiki ndo watakuwa wanataka hiyo.
Basi sema simuulizeni Kamwe. Ndio aliyosema.
Na kama anataka iwe surprise.
Anataka iwe surprise.
Nyie mpateni Kamwe, mumuulize bwana, au subirini muwe na subra.
Yeah.
Muwe na
Subra
Na subra.
kabisa.
Washamaliza wenyewe kusajili. Kilichobaki ni kutambulisha tu wachezaji. Nafikiri jambo zuri hapo waliongea ni kwamba wanasubiri kwanza utambulisho wa jezi. Yes, nafikiri ni kitu kizuri sana kuona mashabiki pia wanazishambulia kweli jezi za msimu mpya kwa sababu ndo mtaji wenyewe. Yaani klabu jue, klabu ya mpira wa miguu kokote duniani haiuzi nyanya. Yes, yani wenyewe pia wana namna yao ya kuingiza pesa. Kwa moja hapo pia hata kipindi kama hiki unaongeza value katika klabu yako, yani katika utendaji, yani tunaingiza vipi pesa?
Kabisa.
Kwa sababu itafika kipindi hata sio, unajua mtendaji mkuu yani wa taasisi yoyote ile, kuna muda yani anaangalia zile KPI, Key Performance Indicator, wewe unafanya nini? Nini ulichokifanya? Kwa hiyo sio tu unakaa tu labda mbele ya kamera ama unaenda kwenye media kipaza sauti tu unaongea tu. Nataka kuona yani kwenye klabu nini ambacho wewe zaidi unasaidia. Hiyo tu kuongea, hata mimi ningekaa ningeongea. Nataka kuona unaingiza kitu gani. Yaani wewe kwenye idara yako tukianza kuibadilisha yani kifedha, yani nini ambacho kinachoingiza. Yes.
Wewe yani.
Kwa ni lazima uanze kubuni vitu ambavyo vitakuwa vinasukuma. Kama itasukuma engagement zaidi ambayo tutaibadilisha kwenda kwenye fedha, ewala. Kama utafanya watu wanunue zaidi jezi za wachezaji wapya, ewala.
Ewa.
Yaani mwisho wa siku mimi nitakaa na wewe na kwenye idara yako, nini ambacho umekifanya kuboresha uchumi wa klabu kupitia idara, kwa sababu kila idara lazima ifanye kazi, na katika kazi unayofanya end game ni nini? End game ni uchumi wa hii klabu. Kwa sababu tunapofanya vizuri maana yake wadhamini wanaongezeka, maana yake wawekezaji wanaongezeka. Kwa hiyo yani vyovyote tutakavyofanya, yes, tunahitaji kushinda mechi, tunahitaji kutoa mataji, lakini hatuwezi kufunga mlango wa fedha.
Tunahitaji kushinda mechi, kutoa mataji, lakini
Hatuwezi kufunga mlango wa fedha, she.